بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama. Kuna wengi ambao walilala salama lakini hawajaamka wakiwa wako salama. Wewe kuamshwa na Allah, uko sawa, uko salama, uko na nguvu. Hii ni neema, unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii pia ni neema nyingine miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi wameamka lakini hawajaweza kuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea na majukumu yao. Lakini pia kuna wengi ambao bado wamelala hawajaamka kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kupewa fursa hii na nafasi hii, hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo pia ambalo huwa ni gumu. Nafsi huwa haipendi kukaa katika mambo ya kheri. Nafsi huwa haipendi kukaa katika sehemu ambayo utapata thawabu. Nafsi huwa haipendi maeneo hayo kabisa, lakini unapoilazimisha huwa inapenda. Ilazimisha nafsi yako katika vikao kama hivi, inafikia mahala inapenda, inapokosa inakuwa haina amani, kwamba leo kwa nini nimekosa kikao hichi cha kheri? Leo kwa nini nimekosa kwenda kusikiliza mawaidha msikitini? Kwa hiyo utakuta nafsi inajilaumu kwa kule tu kuchelewa au kukosa kabisa kuingia katika durusi kama hizi. Ahiba, jana tulianza kuelezea ulazima wa Muislamu kutoa zaka, zaka ya mali.
Tulisema tumeanzia kwenye zaka ya mali, kisha tutakuja kwenye zakatul fitr ambayo huwa inatolewa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwa jana tulieleza dalili katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazoonyesha ulazima na ufaradhi wa Muislamu kuwa ni mwenye kutoa zaka, lakini vile vile tukanukuu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazoeleza ulazima wa Muislamu kuwa ni mwenye kutoa zaka, kisha tukaelezea na maafikiano ya Waislamu wa dunia nzima kwamba zaka ni jambo la lazima kwa yule ambaye atakuwa amekamilisha masharti ya kutoa zaka. Leo kama tulivyoahidi jana, tutaelezea min fadhaili wa fawaidi zaka, miongoni mwa fadhila na faida za mtu kuwa ni mwenye kutoa zaka. Unapotoa zaka kuna fadhila nyingi na kuna faida nyingi ambazo unazipata. Yaani huwezi ukatoa tu ukabaki kwamba hakuna faida wala hakuna fadhila. Fadhila ziko nyingi kwa hakika kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kutoa zakatul mali katika mali yake. Faida ya kwanza, annaha min sifati al-abrari ashabil janna, mwenye kutoa zaka katika mali yake, kile kitendo tu cha kutoa zaka ni miongoni mwa sifa za watu wema, sifa za watu wa peponi. Qala ta'ala, Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu siku ya Kiyama watakuwa katika pepo, watakuwa katika mabustani, wa uyun, na mito. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wakiwa wanachukua yale ambayo wanapewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, na wao walikuwa kabla ya siku hiyo walikuwa ni watu wema. Kabla ya siku ya Kiyama kufika, wao walikuwa ni watu wema. Kwa kutokana na wema wao, Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitu ambavyo atakuwa na wapa, wanapewa vitu vizuri vizuri, wanapewa zawadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ilikuwa ni kitambo kidogo sana ambacho wanakilala. Yani katika sehemu ya usiku wanalala sehemu ndogo, wanalala kitambo kidogo, lakini sehemu kubwa wanaitumia katika ibada, wanaitumia katika kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitumia katika kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawalali tangu mwanzo wa usiku mpaka mwisho wa usiku, mpaka mtu na alfajiri pia inampita amelala. Lakini watu wema ni wale ambao wanalala kitambo kidogo katika usiku, lakini kitambo kingi wako katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wako katika kuswali, wako katika kuisoma Qur'ani, wako katika kujikurubisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa wana kitambo kidogo sana ambacho wanakilala usiku. Sasa mimi na wewe tujipime kwa kupitia maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Qur'an. Wewe ukoje? Unajifananisha fananisha na waja wema au uko mbali kabisa na waja wema ambao tabia zao ni kulala kidogo, lakini muda mwingi wanakuwa katika ibada. Wabil ashari hum yastaghfirun, na ule muda wa kula daku wanaamka kwa ajili ya kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Mida ya saa 9, saa 10 mtu yuko bize katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wanafanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, Astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Anayasema maneno hayo katika kitambo hicho cha mwisho wa usiku saa 10. Wa fi amwalihim, na katika mali zao, haqqul lisaili, kuna haki kwa ajili ya wanaoomba, wal mahrum, na wale ambao wanajizuilia kuomba. Huna makanu shahid. Hapa ndipo tunapopakusudia sisi katika aya hizi kwamba katika mali zao kuna haki kwa ajili ya wale wenye kuomba. Wakati mwingine mtu anakuwa na matatizo, inafikia mahala anaomba, nina tatizo 1 2 3 4 5, jamani naomba mnisaidie. Wal mahrum, na mwenye kujinyima kuomba. Kuna watu wengine hawawezi kuomba, ana shida kweli, lakini anaona aibu, hajaumbwa kuwa ni mwenye kuombaomba, anaumia na matatizo yake, anaumia na misukosuko yake, anaumia na kulala na njaa, lakini hawezi kusema kwamba nisaidiwe. Kwa hiyo kutoa katika vile ambavyo ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaka, kufanya hivyo inaonyesha ya kwamba huyu mtoaji ni katika watu wema, ni katika watu wa peponi watakaoipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza au faida ya kwanza ya kutoa zaka. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo analitamani kila mmoja aweze kuipata pepo ya Allah na aepushwe na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili, annaha min sifati almu'minina almustahiqina lirahmatillahi, hakika kutoa zaka miongoni mwa faida zake, mtu anapotoa zaka inaonyesha kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wana sifa ya kuwa na imani, wana sifa ya imani, wenye sifa ya imani ambao wanastahiki kupata huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakaopata huruma ya Allah, kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao walikuwa na tabia ya kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatoa zaka katika mali zao. Qala subhanahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni marafiki wao kwa wao. Urafiki wao uko katika nini? Ya'muruna bil ma'rufi, urafiki wao uko katika kuamrishana mema. Wayanhauna 'anil munkar, na urafiki wao uko katika kukatazana mabaya. Wayuqimuna salata, na urafiki wao uko katika kusimamisha swala tano. Wayutuna zakata, na urafiki wao uko katika kutoa zaka. Wayuti'una Allaha wa rasulahu, na urafiki wao uko katika kumtii Allah na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akasema, ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio watakaohurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa makano shahidi katika aya hii, sehemu ya ushahidi ambayo tunaikusudia katika aya hii ni pale Allah aliposema wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Kwa hiyo kwa ujumla wa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea watu watakaopata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wenye sifa gani? Tumeona sifa ya kwanza kabisa ni wale ambao wanaamrishana mema, wanaelekezana yaliyokuwa mazuri. Watu wanakaa wanaamrishana yaliyokuwa mazuri, yaliyo mema, Lakini sifa ya pili, wanakatazana yaliyokuwa mabaya, kwamba jambo hili ni baya, wanaelekezana. Lakini sifa ya tatu, wanasimamisha swala tano. Wanasimamisha swala tano. Wanajua ya kwamba Muislamu anatakiwa kuswali swala tano, wakaamrishana na kukumbushana na kuelekezana, na mpaka ikafikia mahala wakawa ni wenye kusimamisha swala tano. Ina maana mtu ambaye hasimamishi swala tano, huyu hawezi kupata huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu atapata hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuingizwa katika moto wa Allah. Sifa ya nne, wanatoa zaka, zaka ya mali zao. Wanatoa zaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaona kwamba hii si haki yangu, hii ni haki ya mafukara, hii ni haki ya maskini ambayo Allah ameipitishia kwangu mimi, na mimi imefika muda wake sasa, ninaitoa haki hii kuwapa wanaostahiki. Na sifa ya tano na ya mwisho, wayuti'una Allaha, na wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rasulahu, na mtume wake. Kwa maana mtu ambaye hamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hamtii mtume, yani hafuati maelekezo ya Allah wala hafuati maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallama, hao hawawezi kupata huruma ya Allah, hao watapata hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wenye sifa hizo tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika sayarhamuhumullah, hao watahurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tatu miongoni mwa faida za kutoa zaka, anna Allaha yunammiha wa yurabbiha lisahibiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikuza na kuilea sadaka hiyo kwa ajili ya mwenyewe. Ulitoa kidogo, ulitoa zaka yako kidogo, ulitoa sadaka yako kidogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiweka ile sadaka yako, anaiweka ile zaka yako na anailea, inakuwa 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 mpaka unakwenda kukutana na Allah, unakwenda kushangaa sadaka ambayo uliitoa, mpaka inafikia mahala unaona sadaka hii sio ya kwangu, lakini ndio ya kwako. Zaka hii sio ya kwangu, ni ya kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameilea, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikuza. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yamhaqu Allahu riba, anaichukia Allah riba, wa yurbi sadaqati, na anailea na kuikuza sadaka, anailea na kuikuza zaka. Lakini mali ambayo imepatikana kwa riba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia vibaya sana. Kwa mtu, miongoni mwa faida za kutoa zaka, unapotoa zaka, ile zaka inawekwa na Allah, inakuzwa. Umekuja umetoa tena, inakuzwa. Umekuja umetoa tena, inakuzwa, mpaka siku ya Kiyama unakwenda kuikuta sadaka yako na zaka yako ni kubwa, na itakuwa ni sababu ya kukuokoa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tasaddaqa bi'adli tamratin, yeyote atakayetoa sadaka inayolingana na tende. Tende mnaifahamu. Yeyote atakayetoa sadaka inayolingana na tende, min kasbin tayyibin, inayotokana na chumo la halali, chumo zuri. Wala yaqbalu Allahu illa tayyib, na Allah hakubali isipokuwa kitu kilichokuwa kizuri. Fa inna Allaha yataqabbaluha, hakika Allah ataipokea sadaka hiyo pamoja na udogo wake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, thumma yurabbiha, kisha atailea na kuikuza, lisahibiha, kwa ajili ya mwenyewe, Kama yurabbi ahadukum faluwahu, kama anavyokuza na kulea mmoja wenu kumlea na kumkuza ngamia wake. Kile kitoto kidogo cha ngamia unakikuza, unakikuza, unakikuza mpaka anakuwa ni ngamia mkubwa. Hatta takuna mithlu aljabali, mpaka ile sadaka ndogo ambayo uliitoa, sadaka ndogo kama tende ambayo uliitoa, unakwenda kuikuta imelelewa na Allah na imekuzwa na Allah mpaka imekuwa kama vile mlima Kilimanjaro. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi. Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia mema. Kwa hakika kuingia motoni ni sisi wenyewe tutake tu kuingia motoni, lakini Allah ametuwekea njia za kuhakikisha kwamba hatuingii huko. Umetoa sadaka kidogo kama tende, lakini sadaka hiyo inakwenda kukuza. Kwanza Allah anaipokea, akishaipokea ameikubali, anaanza sasa kuikuza na kuilea mpaka inakuwa kama vile mlima. Kwa fadhila kama hizi, kwa kweli Muislamu hawezi akarudi nyuma katika utoaji wa sadaka. Muislamu hawezi akarudi nyuma katika utoaji wa zaka. Faida ya nne miongoni mwa faida za kutoa zaka na sadaka kwa ujumla, anna Allah Ta'ala yudhillu sahibaha min harri yaumil qiyama, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfunika mwenye kutoa sadaka, atamfunika mwenye kutoa zaka kutokana na joto la siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama wanaambiwa jua hili litasogezwa, litakuwa liko karibu kabisa na vichwa vyetu. Ukiwa umesimama, jua linaletwa karibu. Hivi sasa liko mbali, sijui ni maili ngapi huko juu, lakini bado likipiga vizuri, mwanadamu anajisikia vibaya mpaka unasikia kufa kufa, kwa joto ambalo linatokana na jua ambalo liko mbali. Sasa sikwambii siku ya Kiyama litasogezwa na litakuwa karibu na litakuwa kali. Wallahi itakuwa ni hatari. Mpaka unaambiwa kutokana na ukali wake wa jua la siku ya Kiyama na namna lilivyowekwa karibu, watu watatoa majasho. Kuna watu ambao majasho yao yatafikia kwenye magoti. Umesimama lakini majasho ambayo umeyatoa yamefikia mpaka kwenye magoti yako. Hii ni kutokana labda na madhambi uliyokuwa nayo wewe. Kuna watu wengine ambao majasho yao yatatoka yatawafikia mpaka kwenye kiuno. Yaani majasho yametoka, yamekuwa kama maji, yamefika mpaka kwenye kiuno. Lakini kuna ambao watamezwa kabisa na majasho yao. Yaani jasho linakutoka mpaka unazama huko ndani, kama ambavyo mtu anazama katika maji. Hebu niambie, mtu unapozama katika maji unakuwa katika hali gani? Yale maji unayanywa, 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 inafikia mahala unakufa kabisa. Ndiyo hali ambayo tutakuwa nayo siku ya Kiyama. Hali hiyo itakuwa ni hali ngumu. Lakini wale ambao walikuwa wana utaratibu wa kutoa sadaka katika mali zao, walikuwa na utaratibu wa kutoa zaka katika mali yao, Allah atawafunika na kivuli siku ya Kiyama. Wakati watu wengine wanateseka kiasi hicho, wao wamefunikwa na kivuli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watafunikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kivuli chake. Allah atatengeneza kivuli, atawafunika watu wa aina saba siku ambayo hapata kuwa na kivuli kingine isipokuwa kivuli hicho kitakachotengenezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hao watu saba watakaofunikwa na kivuli hicho, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, Fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue sadaka iliyotolewa na mkono wake wa kulia. Hii kwa maana ya kwamba ameificha mpaka watu wengine wasione sadaka aliyoitoa. Huyo ni mtu miongoni mwa watu ambao watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hapata kuwa na kivuli isipokuwa ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aliyeificha sadaka yake akaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala la sadaka pia wakati mwingine mtu anatakiwa anaificha, japo hatujakatazwa kuidhihirisha sadaka kwa ajili ya kuwashajiisha watu wengine, kwa ajili ya kuwatia moyo watu wengine kwamba fulani ametoa, ngoja na mimi nitoe. Kama unatoa kwa ajili ya kuwashajiisha watu, jambo hilo pia linafaa, lakini usitoe kwa ajili ya kujionyesha kwamba na wewe unazo. Usitoe kwa kujionyesha, ngoja nitoe na wanitambue kwamba mimi ni nani. Usifanye hivyo, hautapata malipo kwa yule ambaye unatoa kwa ajili yake. Takasa nia yako kwamba ninatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sitoi kwa ajili ya jambo lingine. Kwa mtu atakayetoa sadaka yake au akatoa zaka yake, miongoni mwa manufaa yake na faida yake na fadhila zake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakufunika katika kivuli ambacho siku hiyo hapata kuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Faida ya tano miongoni mwa faida za kutoa zaka, annaha tuzakki almala wa tunammihi wa taftahu li sahibiha abwaba arrizqi, ni kwamba zaka huitakasa ile mali ya mwenyewe, kama tulivyosema jana. Unapotoa zaka unaitakasa mali yako, unaiwekea ulinzi mali yako, lakini inakuwa ni sababu ya kuongezeka ile mali. Yani unapotoa sadaka, unapotoa zaka, inakuwa ni sababu ya kuongezea katika ile mali yako, mali yako inaongezeka, lakini ile mali inakufungulia milango ya kheri. Kama ni biashara yako, biashara unaona zinapanuka, unaona biashara zinakuwa, unaona biashara kila unachokifanya unapata faida, na Allah anakufungulia milango ya riziki. Faqad qala sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka haiwezi kupunguza mali ya mtu. Ukitoa Allah anakuongezea, ukitoa Allah anaongeza. Kwa hiyo sadaka huwa haipunguzi mali ya mtu, ukitoa mali yako inaongezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe ni wenye kutoa kwa ajili ya Allah ili Allah aweze kulinda mali zetu. Tutoe kwa ajili ya Allah ili Allah aweze kukuza mitaji yetu na kukuza mali zetu. Tutoe kwa ajili ya Allah ili Allah atufungulie milango ya riziki iwe ni mingi. Faida ya sita miongoni mwa faida za kutoa zakaa, annaha sababun linuzuli lkhairati, kwamba zaka au sadaka ni sababu ya kushuka kheri nyingi. Watu wanapokuwa watoaji, wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoa sadaka za kawaida, wanatoa zakaa. Watu wa maeneo hayo ni lazima kheri nyingi zitashushwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man'uha, na kuzuia kutoa zaka na kutoa sadaka, sababun fi man'iha, ni sababu ya kuzuiliwa kheri, ni sababu ya kuzuiliwa baraka na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fil hadithi, katika hadithi Mtume anasema, wama manaa qaumu zakata amwalihim, na hawatozuia watu zaka za mali zao, illa mun'ul qatara, Minas samaa, isipokuwa hiyo itakuwa ni sababu ya kuzuiliwa kushuka matone mbinguni. Hiyo itakuwa ni sababu ya kuzuiliwa mvua, kwa sababu watu hawatoi zaka wala watu hawatoi sadaka. Ikifikia mahala watu hawatoi sadaka, hawatoi zaka, hii ni sababu ya kuzuiliwa mvua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakati mwingine tunaingia katika ukame mkubwa, ukija kuangalia sababu ni sisi wenyewe kuto kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuto kutoa zaka za mali zetu na kuto kutoa sadaka katika mali zetu. Kisha Mtume akasema, walaula albahaimu, lau isingekuwa kuna wanyama, lam yumtiru, wasingeshushiwa mvua na Allah. Kwa hiyo hata hizi mvua ndogo ndogo ambazo huwa zinateremka, zinateremka tu kwa sababu Allah anawaonea huruma wanyama, wanyama nao waweze kupata riziki yao. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kutoa zaka ni kuteremka kwa mvua. Miongoni mwa faida za kutoa sadaka ni kuteremshiwa mvua na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakijizuia na mambo hayo, kwa hakika wanaweza wakazuiliwa mvua na mvua zisinyeshe na watu wakaingia katika ukame. Miongoni mwa faida, yani faida ya saba miongoni mwa faida za kutoa zaka ni annaha tukaffiru alkhataya wadhunuba, kwamba zaka humfutia makosa mtoaji na kumfutia yale madhambi yake. Unapotoa zaka yako, hiyo zaka inakufutia wewe madhambi. Au unapotoa sadaka inakuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Muadh ibn Jabali, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wasadaqatu tutfi'u al-khati'a, na sadaka huzima makosa, hufuta makosa, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama maji yanavyozima moto. Unapotoa sadaka, unapotoa zaka, ile sadaka yako na mali yako ile uliyoitoa, sadaka yako na zaka yako inakuwa ni sababu ya kufuta madhambi ambayo ulikuwa nayo wewe mtoaji. Fadhila za kutoa zaka na faida za kutoa zaka ni nyingi kwa hakika. Tutaendelea kuelezana kidogo kidogo ili watu waweze kuzihifadhi na waweze kuzifanyia kazi, na mwisho wa siku waweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutaishia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.